Leo ikitokea vita, wanaoathirika zaidi ni nyinyi kina mama na watoto wadogo na wazee, kwa sababu hawana uwezo wa kuhama, hawana uwezo wa kukimbia. Si tumewahi kushuhudia nchi za jirani pale Kongo, baada ya kutokea machafuko, wallahi kuna mama mmoja badala ya kumchukua mtoto wake mchanga alimbeba paka, anakimbia naye, na yule paka kwa sababu na yeye anaogopa kifo kanyamaza kimya. Alipofika eneo ambalo ni shwari sasa, ndio yule paka nyau. Yule mama anatazama, kumbe sikubeba mtoto, nimebeba paka. Hatari ya vita. Sasa ikishatokea vita, tusfaku fiha dimau, damu za watu zitamwagika, mali za watu zitachukuliwa kwa dhulma, mambo ya haramu kina mama kubakwa pamoja na watoto wadogo yatatokea. Sasa Imamu Ahmad alipowaambia maneno haya, wale wakamwambia, kwani hivi sasa hatuko kwenye fitna? Mbona watu wanatekwa bwana? Imamu Ahmad akawaambia, wa inkana, hata kama tuko kwenye fitna, innama hiya fitnatun khasa, fitna ya sasa hivi ni ya watu maalumu tu, ni ya baadhi ya watu, ni ya wanasiasa tu ndio wanaotekwa. Fa idha waqa'ati saifu, lakini silaha itakapoanza kufanya kazi, ammatil fitna, fitina itawaenea watu wote. Leo si mnasikia kuna baadhi ya watu tu wanatekwa, si baadhi ya watu tu, lakini wallahi kukitokea vita, hii fitna itaenea watu wote, haitomwangalia huyu ni mwanasiasa ama huyu si mwanasiasa. Sasa wakati mwingine tusisikilize haya maneno ya wanasiasa wanaotaka kuleta vurugu katika nchi yetu. Leo fitna ni fitna kwa baadhi ya watu, huenda wanatafutana wao kwa wao, lakini wallahi idha waqa'ati saifu ammatil fitna, vita ikishaanza, silaha ikishaanza kufanya kazi, fitna inawaenea watu wote. Wadogo, watoto wadogo watauawa, kina mama watauawa, wanafunzi hawatosoma tena, biashara hazitofanyika, uchumi utayumba. Sasa wewe unapobaki nyumbani usiende kupiga kura, ina maana unachukia amani.